Baja sana. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naingia katika kipindi cha pili cha jinsi waganga matapeli wanavyoibia watu, yaani ni njia gani wanazozitumia ili kukuibia. Kwanza, walio wengi wanaibia sasa hivi kwenye gharama za kununua vitu. Anakwambia nipe pesa nikanunue vitu, alafu anakuandikia vitu ambavyo havipo kabisa majina hata duniani ili akuibie. Moja hiyo. Mwingine anaagizwa kuku wa kijani. Sasa ukimuuliza dokta, wewe toka umezaliwa kuku wa kijani umeshamuona? Anakwambia wachawi wanazo, wachawi wanazo hivyo vitu bwana, wewe usi tampa pesa kuku. Haya, kuku wa kijani wa wachawi shilingi ngapi? Atakwambia 200,000, ninaenda kuwafuata kwa wachawi kule. Baadaye atakwenda atatafuta rangi, atampulizia kuku vizuri, anampaka paka. Baada ya siku mbili tatu anamleta kuku huyu hapa, si wa kijani ndio. Haya, tufanye kazi. Na ni kwenye kagiza giza hapo ameshakupiga. Lakini pia wapo wale ambao anakuta anakutengenezea mazingaombwe. Akishakutengenezea ile mazingaombwe unajiona kama vile yani unaona kama vile moto unawaka. Anafanya dua zake, bismillahir rahmanir rahim, yasin wal qur'an kama inna qalam nal busra nabsatu mustaqim tanzila la zizra rahim lidra ma maghfiruna qad akhara qad ina jana fana kama qara fa ili anakuwa anakuzubaisha zubaisha yale mafuta aliyemwaga pale yafike kwenye ile pangamanati iweze kulipuka. Anakuambia nimesoma kisomo mpaka moto umetokea, lakini ile inakuwa ni ule unga wa permanganate, wanaita pangamanati, pamoja na mafuta ya glycerin au mafuta ya breki. Akidondoshea tu hivi, ni lazima vile vitu vikigusana huwa vinalipua moto. Sasa hivyo vitu inatakiwa tuviangalie sana, tuviangalie sana. Hiyo ni njia nyingine. Njia nyingine, wanachukua yai. Lile yai linachukuliwa, wanalitoboa kidogo namna hii kwa kutumia kisindano, alafu ananyonya dhafarani ile, anaingiza kwenye yai pyu, anatia pale super glue. Atajifanya oh, nenda kalale nayo, sijui rudi nalo kesho, sijui fanya hivi, sijui fanya hivi. Baadaye utakapokuja kulivunja lile yai kesho yake au siku nyingine, lile yai utakuta linatoka damu au na visindano vimo na vikorokocho vingi kibao vimo, yani vitu vitakataka vingi tu vimo. Utaamini kweli kuna kitu nimevutiwa. Hiyo tabia tena sana watu wa Tanga huko muniroge, lakini watu wa Tanga hiyo tabia ya kusema kuvutavuta tu vitu wanayo, lakini wengi wao ni waongo. Mabango mengine wanaiba watu kutokana na mabango. Serikali iangalie hili. Kila bango linalofika, mfano kama mikoani kule, ukienda Mwanza, Shinyanga, Tabora, Musoma, zunguka pita pita hivi, pita Kwilegi, nenda hivi, kote mpaka Ngara, Bukoba, wapi kote utakuta mganga kutoka Sumbawanga, Tanga, sehemu mbili tu. Ukimsikiliza lafudhi zake, sukuma kete. Kwa nini mnaibia watu? Serikali, hebu angalieni hawa watu wenye mabango. Kuna mtu anaandika bango kabisa bila aibu, ninaunganisha watu Freemason, alafu tunamwacha hivi hivi. Hebu nitaomba mimi tena kuongea na waandishi wa habari, niongee na hili kisha lisema, alafu nitajua nitachukua na mimi jukumu gani. Pia ninawaomba viongozi wahusika, na pia ninamuomba Mheshimiwa Rais alione hili. Matapeli wamekuwa wakitusumbua sana. Achana na wale watumwa kwenye namba hii, hao wamepungua pungua kidogo, japo wapo. Sasa mimi nauliza, hizi namba zimesajiliwa za NIDA, hawa wanaoiba tena kwa kutumia mitandao, mbona hawashikwi? Na hizo simu line bado zipo? Hebu jamani, nisaidieni kwa hilo. Huyu bwana anaitwa Ngalale anatumia namba za simu. Haya, kuna mwingine anajizuka anajiita sijui nani, anatumia namba za simu. Kuna mwingine anajiita sijui Sharifu nani nani, anatumia namba za simu, wanaibia watu. Kwa nini hawa watu hawakamatwi kila siku? Mwingine anatapeli pesa kwa kutumia line. Wanakuambia bwana, mimi nina biashara, nina mzungu wangu ananunua vinyago. Hizo message huwa naziona sana hata kwangu. Nanunua vinyago, hebu nirushie hela kadhaa kwanza, sasa hivi tumekwama hapa, halafu baadaye tutafanya utaratibu. Unamrushia pesa kama hujui, baadaye anakuambia bwana, mtu wa vinyago anakuja lakini umekwama njiani, hebu turushie kadhaa, ongea na afande. Utaongea na afande, kumbe ni afande feki. Baadaye ukimaliza hapo Hivyo linapelekwa, ukija kushtuka umeshapigwa hela, na hawafungi zile laini. Ni laini za kazi, ikifika jioni au usiku wanazima laini zao, lakini kesho ziko hewani tena. Ila ukiripoti wale watu bado hawapatikani. Hapo kuna nini? Hebu naombeni serikali waangalie tu swala hili la hawa watu NIDA. Watu wanasajili, tumesajili vitambulisho vya NIDA ili tuweze kunusurika na hawa majambalika, lakini bado wanatuibia. Nitalalamika mpaka siku ya mwisho. Asante sana, wabecha sana. Inshallah nitaendelea part 3 ya jinsi waganga wanavyoibia watu. Sasa ninaingia kwenye ni jinsi gani wanavyowachomolea watu vitu mwilini kwao kwa kutumia ujanja na ulaghai. Nitakwenda na hili swala mpaka nihakikishe tumefika mwisho.